Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend sana siku ya leo ni kuhusiana na shughuli ambayo imetokea jana kule Kizimkazi usiku wa kuamkia leo. Bwana, Kizimkazi palikuwa hapatoshi. Kizimkazi ni moto uliwaka, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli pande hizo, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba kule Kizimkazi bwana kuna tamasha ambalo linafahamika kwa jina la Kizimkazi Festival, ambapo Mheshimiwa Rais naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao walioattend tamasha hilo. Yaani ni moja kati ya watu ambao walihudhuria tamasha hilo ambalo limefanyika kule Kizimkazi Zanzibar. Sasa ni kwamba leo bwana, usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna shehena ya wasanii ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kusapoti tamasha hilo, lakini pia vile vile walifanya performance. Performance ilikuwa ni nyingi. Ukizungumzia wasanii bwana, walikuwa wasanii wa kila aina, kuanzia filamu, bongo movie, yani tunazungumzia wasanii wako pendwa wote wale wa series na nini walikuwepo pale, lakini pia walikuwepo wasanii wa bongo flavor pia tunazungumzia wakina HARMONIZE, RAYVANNY, Alikiba, Zuchu na wengine wengi walikuwepo pale Kizimkazi, na Dulla Makabila pia alikuwepo. So ilikuwa ni moment nzuri sana, tamasha lilifana. Kulikuwepo pia kuna watu ambao ni mashuhuri, watu maarufu akina Leonardo, akina Baba Levo, Mwijaku na watu wengine kibao. Media nyingi pia zilikuwepo Kizimkazi. Kwa Kizimkazi bwana, kweli kulikuwa na kazi haswa. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini wakati wa performance jioni ni kwamba RAYVANNY pamoja na HARMONIZE walipata nafasi ya kushare stage na kufanya performance bonge moja la show, ambalo katika hiyo show bwana ni kwamba kuna issue fulani fulani hivi ziliibuka. Tunafahamu kabisa kwamba RAYVANNY na HARMONIZE bwana wana history kama tulivyokuwa tukizungumza before, lakini kitu ambacho tumekishuhudia bwana ni kwamba Vanny Boy alipata nafasi ya kuperform na HARMONIZE na wakaperform kwanza kabisa wimbo wao wa Paranawe, wimbo ambao waliutoa wakiwa WCB. Nadhani kwa wale watu ambao wanawafuatilia na wanawafahamu hawa vijana kwa muda mrefu, basi obviously watakuwa wanafahamu ngoma hiyo ya Paranawe. Ngoma hiyo bwana ilitoka mnamo miaka mingi sana, kama unakumbuka vizuri ilikuwa ni kama mwaka 2018, 2017 hivi ndo hiyo ngoma ilitoka. Umeona bwana. Lakini siku ile ya jana usiku wa kuamkia leo pale Kizimkazi waliperform Paranawe, na hiyo ndio ilikuwa ngoma pekee ambayo ilitoka kati ya hawa wa jamaa wawili. Imekuja tena kutoka nyingine hivi karibuni tu ambayo inaitwa Sensema. Kwa hiyo Sensema pia ni moja kati ya track ambazo waliperform jana, na ilikuwa ni moment nzuri sana. Vibe ilikuwa ni la hali ya juu, mashabiki walifurahi, ilikuwa ni shangwe mwanzo mwisho. Sasa kitu ambacho tumenotice bwana, tunafahamu kabisa kwamba RAYVANNY bwana ni moja kati ya wasanii wacheshi. Ukizungumzia wasanii ambao ni wacheshi, wasanii ambao wanapenda sana utani na vitu vingine kama hivyo, basi utakuwa unaelewa kabisa wakina RAYVANNY, Ommy Dimpoz, hao ndio mambo yao. RAYVANNY, Ommy Dimpoz, Baba Levo ni watu ambao wanapenda sana utani. So RAYVANNY bwana wakati anaperform wimbo wa Sensema, kolabo mpya kabisa kati yao, kati yake yeye na HARMONIZE, kuna kipengele kile cha ukikuchiti safi, ukifumaniwa mbaya hiyo. Mikopo safi, ila kulipa mbaya hiyo. So kuna hicho kipengele hapo ambacho RAYVANNY alikuwa anakiimba, na hiyo ipo, hiyo chorus ipo katika huo wimbo wa Sensema. Kwa hiyo sasa wakati anaimba issue ya madeni hapo, akawa ameenda kumnyoshea kidole HARMONIZE ambaye walikuwa wana perform pamoja. Kwa hiyo hapo alikuwa ana implicate kwamba HARMONIZE, tunajua kabisa kwamba kuna hizi rumors zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamhusisha HARMONIZE kwamba anadaiwa na kampuni ya benki hapa Tanzania. Kwa hiyo kwenye kile kipande cha kudaiwa pale na madeni na nini, ndo hapo alipoenda kwenda kumnyoshea vidole HARMONIZE. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo kiukweli ilifurahisha watu wengi sana, lakini pia kama ilivyokuwa ada, RAYVANNY bwana aliingia kwa entrance ya kipekee sana. RAYVANNY aliingia kama mlinzi kwenye tamasha la Kizimkazi Festival Zanzibar. Umeona bwana? So nataka hapa nikusomee baadhi ya pages zilivyoripoti, lakini pia nataka usikie kwanza the way ambavyo Vanny Boy alivyompiga kijembe pale pale jukwaani HARMONIZE. So yeah, hiyo ilikuwa ni moment ambazo walikuwa wana perform, lakini pia kulikuwa kuna moment ambayo RAYVANNY bwana akaamua kumtupia kijembe HARMONIZE pale pale kwamba kuhusiana na mambo ya madeni.
Yeah, so kuna hicho kipengele cha mikopo safi ila kulipa mbaya hiyo. Hapo ndo alikuwa anamnyoshia kidole HARMONIZE na watu walicheka sana kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba nini ambacho kinaendelea kumhusu HARMONIZE. So hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapo amekuja ameandika kwamba HARMONIZE na RAYVANNY Kizimkazi jukwaani walikuwa wanafanya mabalaa kweli kweli. Page nyingine wakaja akasema kwamba bwana ungechukua kuchukua mikopo safi ila kulipa mbaya hiyo. RAYVANNY amempiga kijembe HARMONIZE on stage Kizimkazi Festival. Kwa mtu mwingine hapa ameposti akaandika kwamba RAYVANNY anamtania HARMONIZE baada ya kushindwa kulipa mkopo, wakiwa wana perform amempiga kijembe. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana utani wa RAYVANNY kwa HARMONIZE utacheka kweli. RAYVANNY amemshushia dongo kwamba kukopa safi ila kudaiwa mbaya hiyo. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa nataka nikusomee pia baadhi ya na kuna of course kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba kwa mara ya kwanza kabisa wameimba wimbo wao waliotoa pamoja WCB Paranawe. Of course naona hii ni history imeandikwa, inavyoonekana ni kwamba haijawahi kutokea kuona kwamba hatujawahi kuona performance ya wimbo wa Paranawe, kwa sababu ule wimbo hata video haikutoka, ilitoka tu audio, baada ya hapo basi. Na ngoma pekee ambayo walifanya HARMONIZE na RAYVANNY wakiwa WCB. So walivyotoka ndio wakaja wakafanya hii Sensema, lakini pia Paranawe tunaijua kwamba ni nyimbo ambayo waliitoa lakini haina music video. Lakini pia kingine ni kwamba hawajawahi kupanda jukwaani wakaperform hiyo ngoma, lakini wakaperform kwa mara ya kwanza katika jukwaa la Kizimkazi Festival. Kwa hiyo ni jambo la heri, ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana, au vipi bwana? Nadhani watu wengi sana wamependa walichokiona baada ya kumuona HARMONIZE, Konde Boy na Vanny Boy wakiwa wana perform wimbo wao wa Paranawe. Umeona bwana? So ngoja hapa tucheki comments ambazo zimejitokeza. Kuna mdongezo kwamba bwana hii issue ya RAYVANNY kumchana HARMONIZE kwamba kukopa safi kudaiwa mbaya, hiyo inaonekana imemuuma. Hebu muangalie HARMONIZE alivyomkata jicho RAYVANNY. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana vijana wajinga sana. Kwa mtu anasema bwana watakuja wanapiga kelele. Kwa mtu anasema kwamba RAYVANNY nasikia kwamba na RAYVANNY mbona anaimba kwa sauti sana kama anakemea mapepo. Kwa mtu anasema bwana sio kweli, siku ya mwananchi waliimba pamoja pia, mbona hamkuona? Of course kumbe siku ya wananchi pia of course waliimba Paranawe on stage. Umeona? Haya. Lakini ukiachana na hilo pia comment nyingine ambayo tumekutana nayo ni hii hapa. Kuna mdau hapa anasema kwamba alipe nini? Mbona issue atakuwa ameshaimaliza kwa siri. Okay, kuna wadau wanasema kwamba RAYVANNY anaweza akawa ameshamalizana na hayo mambo ya madeni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.